Na Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa kile alichonifanyia. Mimi si mkazi wa hapa, ni mkazi wa Mwanza. Ila nilikuwa nikifuatilia Reality toka mwaka huu umeanza. Nikawa nafuatilia vipindi vyake. Arusha nilikuwa nakuja mara kwa mara miaka ya nyuma, lakini nilikuwa sifahamu kama kuna Reality ambayo inafanya kazi hapa. Baada ya kumfollow Pastor Sunbella, nilimuona katika Chomoza Kraus, ndo nikaanza kufuatilia. Nilivyoanza kufuatilia, nikaanza kufuatilia maombezi, nikaja kujua kwamba Arusha pia wanapatikana. Nikaanza kwa sababu nilitoka Arusha ilikuwa mwezi wa kwanza mwaka huu. Nikawa nimerudi Mwanza. Wakati nipo kule nikawa naanza kufuatilia ibada YouTube. Nikawa nafuatilia ibada za Jumanne, ibada za Jumatano na ibada zile ambazo zinafanyika Dar es Salaam kila siku. Kwa hiyo nilichokopo nakifanya, namuomba Mungu, siku akituma naingia YouTube na download. Kama leo hivi mnavyokuwa ibadani, mimi siku ya kesho ndo anakuwa anatuma. Kwa hiyo mimi usiku naingia kwenye ibada. Na naingia kwenye yale maombi usiku, nakuwa namuomba Mungu kulingana na jinsi wachungaji wanavyokuwa wanawaelekeza. Nikawa naendelea hivyo hivyo. Miezi mitatu iliyopita ambacho nataka kumshukuru Mungu kikubwa. Mwaka jana nilifanyia operation KCMC. Baada ya kufanyia operation nilienda vizuri, na wakati nafanya operation nilikuwa sina maumivu yoyote. Lakini vitu alivyokutana navyo humo ndani, daktari aliniambia kwamba huyu kwa nini alikuwa asikii maumivu? Kwa sababu kitu tulichokutana nacho ina maana alikuwa amalize hata wiki mbili, tungesikia amedondoka, amefanya nini, amefariki. Mimi sikutilia maanani kwa sababu pia nilikuwa naamini Mungu yupo, lakini nilikuwa bado sijaingia ile ndani kabisa. Baada ya kufuatilia sasa kipindi cha mambo ya nani, kipindi cha Reality, ibada naendelea naendelea. Pastor John kuna kipindi alikopo anahubiria mambo ya habari ya mauti na vifo vya kabla ya wakati. Nikaanza kuingia na mimi katika ibada katika kile kipindi. Sasa baada ya operation ilikuwa kama nikitaka kuinama hivi, nilikuwa siwezi. Nikawa nahisi kama kuna kitu kiko tumboni. Lakini nikawa na hofu sana hata kumwambia mume wangu, hata ndugu zangu nilikuwa sema, nikasema ni kitu gani ambacho kipo? Nikasema nitakaporudi Arusha nitaenda kuomba niingie kwenye ultrasound. Lakini kabla hata ya kurudi huku, siku hiyo ambayo nimeingia, ambayo mauti machua dese ambayo kwa anaisemea, nilifanya yale maombi usiku. Baada ya kufanya yale maombi akasema mshike matumbo, na mimi nikashika tumbo. Nilivyoshika tumbo nikahisi kile kitu mbona kimetoka. Sasa nikawa sijiamini, nikasema hiki kitu kimetoka, ina maana hiki kitu ni kuna kitu ambacho kwa kinasumbua cha roho. Nikaanza unajua unapofanywa kitu alafu huamini, nikaanza kuhangaika, mara nimeinama nainuka sisikii maumivu. Lakini mpaka dakika hii ninavyoongea, yale maumivu au ule uvimbe haupo. Na
Amen. Shangilie Bwana Yesu hapo ulipo.
yale maumivu hayapo tena, na wala sijasikia tena kitu chochote. Kwa hiyo ninachokifanya, nimesimama hapa mbele kuwatia moyo, kwa sababu najua sisi ambao tunatoka mbali ni wengi sana wanatamani kuhudhuria hizi ibada. Mimi nimepata fursa ya kufika hapa, lakini wengine wanatamani pia kufika mahali hapa, lakini hawawezi. Ila kama tukiamini kweli, tukasema Mungu upo popote pale, nikishika simu yangu nikaenda na maombi, ni kweli uponyaji tunapata na tunaupata kabisa.
Amen. Amen. Unaweza kuona namna Mungu alivyomtendea dada Blandina. Ni kitu ambacho katika macho ya nyama unaweza kuona cha kawaida mtu kuumwa, lakini kila situation ambayo unapitia lazima uitazame kwa jicho lingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amemuonekania kwenye eneo la uponyaji. Kwa hiyo Mungu anachoangalia ni imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini nini kuhusu Mungu?